Yeah.
Siku zinazokwisha tuliona kwamba uko unawafanyia massage wachezaji wa timu ya Vital'o. Tuseme kwamba ndio kazi yako au?
Ndio mimi baada ya kuacha mpira ndio kazi nilifika, na kama gisi nikwambia, baada ya kuacha mpira ni kuliko kusomea kuwa kocha, nikasema pana, mimi nitafanya kitu chenye najua, kama mfano nyumbani hamna tena hiyo kazi, ni kazi inaweza kusaidia pia makocha. Ndio tukasomea kazi ya massage. Na massage, mtu akisikia sema massage anajua tu ni kwenda mtu anampaka tu mafuta, anampaka mafuta. Massage ni hii massage, kwa mfano mimi nafanya hii sport massage. Hii ni therapy, yani ni matibabu. Na kimpira, mpira wa leo, sport ya leo, tushikie kumpira football. Hakuna timu dunia nzima yenye inataka haina watu wa physiotherapist, watu wanafanya hiyo massage, hakuna iwezekana. Kwa ajili ya nini? Mwili wa mwanadamu sio tuna baadaye nitaonyesha hata mapicha, unakutana tuko na mamiskli. Hizo miskli ukifanya activity nyingi sportif, ukifanya miskli zinachoka. Zikichoka zinakuwa ngumu. Zikiwa ngumu zinaweza kusababisha performance ya joueur ikawa ndogo, kisha watu wakaanza kumlaumu au unajua nyumbani wapenda kusema sana, oh, huenda umemroga, huenda umefanya. Kumbe sio kweli, lakini ni mwili umekataa. Na miskle ina kama miskle, mwili wa mwanadamu tuna miskle zaidi ya 700. Movement yoyote mwanadamu hawezi kufanya bila miskle. Miskle sio kitu cha mchezo sana sana. Sana sana kwa watu wenye sport.
Kwa hiyo sasa wito gani sasa unawaambia baadhi ya viongozi wa matimu ili waweze kuwa pia na wenyewe wanakuletea wachezaji wa vilabu vyao ili uweze kuwa unawafanyia shughuli hiyo ya massage?
Sisi tungeomba viongozi wa matimu wajitahidi, yani matimu mengi hapo unakutana wako na mastaff, wako na staff technique, ni vizuri. Lakini sasa kitu wanapuuzia kitu muhimu sana, staff medical. Na staff medical ndio inaweza kusababisha performance ya joueur ikawa juu au ikawa chini. Kitu sisi tunaomba viongozi, hilo ni jambo alitizame vizuri sana, sio jambo la upuuzi. Mfano mimi nataka kukupa mpira, mimi nimeucheza sana hapa nyumbani, na najua mazingira yote ya mpira hapa nyumbani, najua yote. Nakupa mfano mmoja, utashtuka mwenyewe, utasema vipi? Hapa nyumbani timu zote, hakuna timu hata moja watakwambia kama hawana waganga au wa kienyeji au wanasema ni wafere. Kila timu inao. Lakini waulize mwewe mko na masero wangapi au mko na medecin sportif wangapi? Hawana.
Lakini waganga wa kienyeji wanao.
Wanao. Sasa unaona kama yani wanaenda kinyuma na maendeleo ya sport. Tumesha kuwa mwaka 2020. Lazima na sisi tuendelee. Tena kazi kama vile hizo sio kazi ngumu kusema au zina bei kubwa, sema zinaweza kuchukua hela nyingi. Ni hela ndogo sana, lakini mtu mpaka ujue, ufahamishwe. Na ndio maana sisi tunasema Mungu akitusaidia tutatafuta namna ya kutembelea matimu. Hata ikibidi tutafute watu tuwafunze hiyo kazi ili watafaidishe timu, mpira urudie, mpira tena urudie kwa juu sana.
Sasa watu wanataka wajue sasa Mudeyi anatumikia fasi gani, hii kazi yake ya kufanyia massage wachezaji anaomba kiwango gani cha pesa?
Mimi kwanza ningetaka kwanza kuweka wazi kazi nafanya. Sio massage kama yenye watu wanasikia sema oh, ni massage, yani kama sisi nimesema kupaka mtu mafuta. Ni matibabu. Na kuna aina tatu za massage mimi nafanya hapa. Pako massage kwa mfano kama vile kabla ya match. Ni massage yenye iko na tekniki zake zenye mtu anatumia. Kuna massage pia ya tuseme ya mita, hiyo wanasema saa timu zinapumzika. Kuna massage pia unaweza kufanyia wachezaji hapa ikaongezea hata performance, na hiyo kuna tekniki zake. Na kuna massage sasa nyingine ya muhimu sana yenye inasababisha wachezaji wengi sana hapa naumia, ni ile massage ya baada ya match. Na baada ya match kawaida mtu mwalisoma mambo ya uganga anajua kama mwili ukimaliza kufanya Kazi yote, travail yote physique, mwili umechoka, mamiski zimechoka, ili ma acide lactique zote zinaenda katika muscles, mwili unauma. Sasa ile ni massage ya muhimu sana. Na hiyo massage tunaifanya na hiyo iko na tekniki zake. Yaani kutokana na bei inatokana na shida ya mteja. Kuna mtu kwa mfano, pia sio kusema massage peke yangu ndo massage ya wachezaji ndio nafanya peke yake. Pia hata mtu anaweza kuwa na matatizo ya mgongo. Ndio. Tunamnyosha mgongo, tunajua tekniki za kufanya, tunajua iwe tu ni problemu ya muscle tu. Juu mimi kitu nafanya mimi ni muscle tu, mimi sikufanya vitu vingine, mifupa sikufanya.
Na hiyo ulivisomea?
Hivyo nimesomea Uingereza na nimefanya na nimejaliwa kufanya kazi kule. Niko hata na kliniki yangu, nafasi yangu kule ya kufanyia kazi.
Kwa hiyo sasa adresi sasa watu wanataka wajue ni sehemu gani.
Mimi adresse ni Kibenga Avenue Jeudi numero 80. Tena sio kusema ni massage peke yake tunafanya. Hata kwa mfano kama mchezaji ameumia, kitu kingine mimi sifanyi diagnostic. Mchezaji akiumia anaenda kwa mganga, mganga anamfanyia diagnostic, anamwambia kama ni kitu fulani. Sasa mimi kitu naweza kumfanyia ni yale mazoezi, naweza kumfanyisha yale mazoezi ya reeducation, yaani mpaka gisi anarudia tena kucheza mpira. Yaani unaona kama ni vitu ya muhimu sana.
Aha, sasa Mudeyi kwa sasa ana familia, naweza una familia, una watoto wangapi?
Mudeyi niko na familia hapa, niko na mke hapa na mtoto mmoja, na wengine watoto wako huko Ulaya huko Belgium, wengine huko Belgium. Oh, yeah. Ndio.
Na katika watoto wako hakuna mtoto ambaye aliweza kufuatilia maisha ya soka?
Mtoto wangu mwenye alikuwa anafuatilia mambo ya soka ndio ule, sijui kama mlipataga habari, alifariki mwaka jana, alifariki tariki 24 mwezi wa 11 mwaka jana, alikuwa anaishi Belgium. Ule ndio alikuwa kabisa mwenye anafuatilia mambo ya mpira sana, alikuwa na jina lake alikuwa anaitwa Arif.
Kwa jina lake.
Ule ndio alikuwa anafuatilia mambo ya soka sana. Lakini wengine wote hawakufuatiliaga mambo ya soka.
Pole, pole kwa msiba.
Tumeshapoa, ndio hivyo tena, ndo maisha hayo.
Mudeyi sasa yuko hapa, umejaribu kuona timu ya taifa Intamba mu Rugamba. Ni mchezaji yupi ambaye anakufurahisha?
Ndio nimejaliwa kuona, nimeona mechi mbili, ile mechi ya kwanza ile wacheza na Tanzania nilikuwa uwanjani. Na hii mechi ya Morocco nilikuwa uwanjani. Pako wachezaji wazuri, pako wachezaji wazuri. Sema mimi hata hapa Burundi, hata hapa kuna wachezaji wanacheza hapa nyumbani. Ni wachezaji wazuri kama vile ukamata mchezaji kama vile Saido anacheza Vital'o. Ule ni mchezaji mzuri sana. Mchezaji mzuri sana sana sana. Kwanza utakuta kwanza kama una mchezaji kama vile ule katika timu ni furaha kubwa kwa kuwa kocha. Ni furaha kubwa sana kwa mchezaji atasaidia. Juu mimi Saido mimi namuona kama vile ni motivation, tena ni motivateur. Yaani yeye anajua kujimotive na anamotive wengine wachezaji. Sasa unaona kama ni mchezaji mwenye faida sana katika timu.
Kwa hiyo ukitizama sasa Mudeyi, chakula ambacho unachopenda kula, unapenda chakula gani?
Mimi nakula mboga mboga sana na mafrui mengi sana. Kuna vitu fulani fulani, vyakula fulani fulani silagi mimi. Du pia katika hii kazi yetu nafanya tulisomea pia kuhusu mambo ya chakula. Sana sana kitu nilikuwa nimesahau hata kingine, naweza hata kusaidia hata wachezaji ya kuwapangia namna ya kula chakula. Juu chakula ni muhimu sana sana sana. Kuna chakula yani fulani, aina fulani, mchezaji haupashi ukila. Ukila kiweza kufanya performance yako inateremka. Na kuna chakula fulani unapaswa kukila juu ile performance yako ipande juu. Sasa unaona chakula sio kula tu juu ya kula. Unapaswa kuwa na lengo la kula. Ndio.
Na neno kama la mwisho kwa viongozi wa matimu na wengineo.
Neno la mwisho mimi naweza kama gesi nilikuwa nilisema, viongozi wa matimu mimi ningewaomba kama gesi nilisema wajitahidi katika staff yao, wasikosi wale wachezaji wa zamani. Hiyo ni muhimu sana sana tena sana. Wao tu pale wengi hawawezi kuomba hata mshahara, watataka tu kuwa pale wasaidie. Ni kama vile sisi tunasaidia Vital'o, hatuombi mshahara.
Ile unajua kama vile sisi nikwambia Vital'o ni timu ilitufanya sisi tukajulikana. Sasa ni kama vile ni deni, sasa sisi tuko tunalipa deni. Ndio jambo la kwanza hilo ningeomba wa viongozi wa timu. Na jambo la pili mimi ningeomba wafanye juhudi kubwa sana yani Kifaransa wasema waameliore staff yao, staff medical. Ni muhimu sana sana. Juu performance ya timu inatokana sana sana na afya ya mwili wa wachezaji. Sio kitu kingine. Sio kitu kingine kitaleta afya ya mchezaji. Ni kama vile kila kazi, kama hauna afya nzuri huwezi kufanya kazi. Hauwezi kufanya kazi vizuri. Na la kumalizia, ungeniruhusu, unajua tuko katika wakati hivi wa coronavirus. Tungemomba tu Mungu ahifadhi nchi yetu ya Burundi na Warundi wote. Na sisi tufate maelekezo ya viongozi wenye wanafanya mambo ya afya, maelekezo yenye wanatuelekeza kama vile kunawa mikono, na wengine tufate wanavyo tuamrisha tufate ili tusalimike sisi wote nayo maradhi. Basi
Nawaza kwamba unaweza tukaenda ukatuonesha sasa chumba ambacho unachofanyia massage, labda baadhi ya wachezaji teams fulani zinaweza kuleta wachezaji wao ukawabeba katika chumba ukawafanyia massage.
hamna shida, tunaweza kwenda. Humu ndo sehemu nafanyia kazi humu, kama gisi mnaona hiki ni kile kitanda, ile ni kitanda cha kufanyia massage. Na hiki kia ni kiti pia cha kufanyia massage. Kuna wakati unaweza kupata mteja mwenye ana matatizo kumgongo, sasa hawezi kupanda hapo juu. Sasa inabidi atumie hichi kiti, anaikaa namna hii, kisha anatia na kiti hapa, mgongo si unaona unakuwa wazi. Hapo unaweza kumfanyia massage vizuri sana, amerelax. Na vifaa vingine kama vile wachezaji, kama sisi nisema mchezaji anakuwa ameumia, baada ya kuumia tunaweza kufanyia ile programu ya reeducation. Hizi ni vifaa pia tunatumia. Hivi ni vifaa pia tunatumia, ona na vingine vifaa hivi. Na pia kitu kingine ni kama vile nilikwambia hizi ndo muscle za mwanadamu. Kuna wakati mtu anakuja hapa yuko na matatizo ya muscle, lazima umuoneshe kwenye matatizo yako ili afahamu. Unaambia sasa kwa kufuatana kama kwa mfano kama vile wachezaji wa mpira mara nyingi muscle wanatumia sana ni hizi hizi hapa, hizi na hizi na hizi hapa mbele. Hizi ukizitumia sana zinachoka. Sasa ndio maana kabla ya match tunafanyia massage, mara nyingi tunakuwa tunavizie muscle zenye watatumia sawa waenda kufanya kazi. Ndio tunakuwa tunafanyia massage hizi muscle za hapa na hizi na hizi. Ndio. Lakini watu wengine, kila mtu anatokana na ugonjwa wake.
Reka ndabibutse yuko ngira mwumvise ivyo Mudeyi yashoboye kuvuga, yashoboye gusigura ibintu bitari bike, aho yashoboye kuvuga ingene kera bakina umupira w'amaguru, ingene bagiye barakura, arava mu mugwi wo mu cicaro kiri hasi araduga gushika saa 10, sigaye akoresha ama massage abakinyi. Ni ibintu bitari ke Mudeyi yashoboye gusigura. Rero adresse yayivuze nkuko mwabibonye, yashoboye gusigura aho mushobora kumusanga, yaganiye, yahaye ubutumwa kukumbure abatwara imigwi yo mu byicaro vya mbere ingene bashobora kumura. Kandi ibi bintu yaravyigiye, si kuvuga yuko vyaje nk'icaduka gusa canke nivyo yakuye mw'ibarabara yiyumviriye, oya, ni ibintu yabironkeyemwo.
Niko na diplome ya niveau 3, diplome ya niveau 3. Na Uingereza kwa kusema uwe kwa mfano ufanye kazi na timu ya Premier League hizi tu kwa mfano ma Liverpool manini, unapaswa kuwa na minimum unapaswa kuwa na niveau 4. Sasa mimi niko na niveau 3. Sasa unaona kama siko mbali. Na hivi tunapanga kama Mungu akitusaidia siku siko mbele tutarudi tena kuongezea tena, Mungu akipenda kuongezea tupate hiyo niveau ya 4 hata ya 5, basi kisha tu yani tusaidie wachezaji sana sana, sana wachezaji. Hii ni massage, hii ni sport massage ni ya watu wote, lakini wenye wanafaidika sana ni wale watu wako active, wale wa sportif ndio wanafaidika sana.
Yes, ngira ni Mudeyi, ngira mwumvise ibitari bike kuri Mudeyi. Ndibaza yuko mushobora kugira subscribe kugira muwe mukurikirana amakuru menshi atandukanye, cyane cyane y'aba ba legend. Aba ba legend n'abantu bakomeye cyane. Nimba umupira wacu ugeze aha turi, nuko wagize aba legend bagize uruhara runini. Reka ndabashimire mwese, ndababwira uti umunsi mwiza, bye bye.